Wakuu wa mikoa na wilaya zote nchini wametakiwa kutenga bajeti maalum kwa ajili ya kupunguza tatizo la madawati kwa shule za msingi na sekondari, ikiwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa maabara za masomo ya sayansi kama ilivyokubaliwa kukamilisha ujenzi huo ifikapo Juni 30 mwaka huu. Aidha, wametakiwa kusaidiana na serikali katika kupunguza tatizo la vitabu na kutatua migogoro ya mipaka ya shule pamoja na viwanja vya michezo ili kufanikisha sera ya michezo ya kuifikia jamii nzima kimichezo inazingatiwa. Mwandishi wetu Nyamiti Kayora leo hii alikuwa shuhuda katika uzinduzi wa michezo ya UMISETA na hii hapa ni taarifa yake.
Kilimanjaro, Tanga na Arusha.
Wanafunzi wengi nchini wamekuwa wakishindwa kufanya vizuri katika masomo yao kutokana na mazingira yasiyo rafiki kwao, hivyo wito unatolewa wa kurekebisha matatizo yanayosababisha hali hiyo kwa kuwajengea uwezo wa kupenda shule, kuwa wakakamavu na wenye afya bora.
Tumeanza kutenga fedha, kutumia fedha kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya maabara. Sasa hivi nafikiri tuna halmashauri 75 ambazo tuko katika mpango huo, na tutaenda tunaongeza kila mwaka. Lakini lazima mikoa mjue kwamba tulikubaliana kwamba Juni 30 mwaka huu ni mwisho wa zoezi letu. Kwa kila mmoja ahakikishe ametekeleza maelekezo haya, kwa sababu tulishakubaliana.
Elimu ya michezo nayo inatajwa kuwa moja ya sehemu ya kuongeza nidhamu, utii, uzalendo na kuimarisha amani baina ya wanafunzi na kuleta utambulisho wa taifa, ikiwa ni pamoja na kuibua vipaji na wataalamu wa michezo nchini.
Kama mnataka tufanikiwe katika sekta hii ya michezo, ni lazima tuandae walimu wa michezo wazuri, na hii ni changamoto kwa upande wa serikali. Naomba sana Wizara ya Elimu, TAMISEMI, Wizara ya Habari, lazima mlitazame tuone namna gani tutaweza kuongeza idadi ya wataalamu katika fani hii ya michezo.
Aidha, ili kufanikisha dhana hii, jamii inatakiwa kutambua umuhimu wa michezo na serikali kuongeza bajeti yake kwa kutatua changamoto za kimichezo.
Kama serikali tujipange vizuri, tuone namna tutakavyoongeza bajeti katika sekta ya michezo. Lakini lazima vile vile mashirika, watu binafsi, halmashauri zetu nazo ni muhimu zikaona umuhimu wa kushirikiana na serikali katika kuwezesha michezo kuweza kufanyika kila itakapohitajika.
Anakwenda.
Mashindano ya shule za sekondari Tanzania yanayojulikana kama UMISETA yanajumuisha kanda 11 yamefunguliwa rasmi na Waziri Mkuu Mizengo Pinda katika uwanja wa michezo wa CCM Kirumba, yakihamasisha jamii kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili kuchagua viongozi walio bora. Nyamiti Kayora, Star TV, Mwanza.